Huwezi amini bwana Petro. Hicho ndio kilichonikuta. Ah, vijana wanajua kukanda wale. Si 26 wale, sijui ya 45 wale. Ah, mzee, wanajua kukanda bwana. Wamenichukulia kila kitu changu. Nikasema, huu mtaa sasa umekuja kuharibika. Eh?
Na maana umekandwa. Pole sana. Inaonekana jamaa anakanda.
Aha, asikwambie mtu. Asikwambie mtu mzee. Yaani hapa napokuambia shingo ya huku. Hii shingo ya huku, mitasi ya huku inavyouma.
Ai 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 ai.
Asikwambie mtu bwana wewe. Ah.
Sasa alikupiga nini bwana?
Ah. Sasa unajua vijana mjini, vijana hapa mtaani. Vijana sasa wanajifanya nao sasa wameenda mjini huko, kwenda mjini wamerudi hapa kijijini. Wanajifanya wanajua kukaba, wanajua kutumia manondo. Wamenikanda mzee, nakwambia kweli. Hawa kama sikosei steam kwanza. Na kama sio steam kwanza, hawa ni watoto wa Jamaica Walondo.
Pole sana kwa kipigo. Unaonekana umepigwa leo. Sasa nachokiomba, unapotembea kuwa makini, maana dunia imeisha. Dunia imeisha. Sasa unaonekana wewe mchana tu wamekupiga. Sasa ikifika mida ya wanga ile usiku, si mikando mikando mikando, atakupaka na mafuta.
Afu unajua tatizo lako Petro, labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani wewe unaongea na mimi hapo kwa ukaribu kabisa. Unaongea na mimi kwa utulivu kabisa, lakini unitazame usoni. Unaona aibu? Mimi sikutongozi bwana. Mimi na mademu wengi, labda nikwambie hicho kitu. Mimi na mademu hivi. Sawa, cha msingi kinachohitajika wewe hapa uweze kwenda nyumbani tu. Mimi nawe tuweze kuachana. Naona unapofikia kwa mimi naona kabisa zaidi cha hivi tutakuja kugombana.
Sawa. Sawa, sawa.
Basi sawa. Baadaye basi Mungu akipenda. Baadaye basi.
Sawa. Kwa heri.
Haya. Yaani hiki kijamaa kinaona kabisa zaidi cha hili kinaonyesha hakina akili. Kwa kingine kinapotembea.
Tabia aliyofanya kaka yako sijaipenda. Tangu lini kakako akawa pasta? Pasta malaya yule. Eti akutana na mimi, ho, eti Mungu kanionyesha maono, yeye akuwa na mimi. Anaona anafanana na hadhi ya mimi. Sasa nakwambiaje? Mwambie kaka yako hana shepu ya kuwa na mimi. Shepu yake ya kidonge, hana hadhi ya kuwa na mtu kama mimi.
Sababu kuna shida gani wewe unavyoona?
Ndio yoni. Kakako kuwa na mtu kama mimi? Mchafu kuoga ananuka, kuna jisikia kinyia nikienda kumuongelea kaka yako. Mguu ulikuwa hapa, nije nikwambie ukweli kuhusu tabia ya kaka yako. Sijaipenda na wala sitaki kumsikia akiongea tena upumbavu wake.
Yeye ana nini naona nini mpaka msiweze kuwa kwenye mahusiano?
Kumbe naye ndio alale kusoma majina. Kumbe naye chizi, kakako chizi na yeye chizi. Sio hivyo eh? Sasa nakwambiaje? Kakako hana haja ya kuwa na mimi. Hapa ni pesa tu, hamna maneno mengi. Na hisi nitakuwa nimemaliza. Sina muda kuongea na machizi kama nyinyi.
Kazi ipo.
Ah, blaza, imekuwa kwaje mpaka umetoka? Wakati kesi yako ilikuwa sio kutoka kabisa.
Mdogo wangu, namshukuru Mungu kwa kilichotokea. Hata mwenye maishani mwangu siwezi kuja kuamini kamwe. Nimepata msamaha rahisi.
Da, ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kweli, maana watu wengi walikuwa hawajui kama wewe utatoka tena kwa kesi yako.
Ni kweli, lakini huwezi jua mipango ya Mungu. Mwenyezi Mungu pia kaona maombi yangu, nimeweza kutoka salama.
Da, basi sawa blaza. Mimi nilikuwa naelekea hapo kati hivi. Ngoja nielekee zangu basi. Tutakutana kijiweni hivi.
Haina shida mdogo wangu.
Baridi.
Oh, sister, kakako Kola yuko wapi?
Kwa hiyo ndo salama.
Salamu inakusaidia nini wewe? Salamu inakusaidia nini? Mimi nakuuliza Kola yuko wapi?
Kaka sijui yuko wapi.
Sasa sikia sister, unaona itazengwe. Unanisikia? Mwambie huyo kaka Kola mimi namtafuta. Namtaka kwa hali na mali. Umenielewa dada?
Kwa mimi ndo unanitishia kwamba yani Nikamwambie kwamba wewe unamtafuta alafu iwaje?
Kichwa chake kitakuwa halali yangu. Unanisikia? Aliofanya unyama aliofanya kaka yako kwenye familia yangu ndio nishasema.
Ya kwenu ya kwenu, mimi yanihusu nini? Hizo hisia zako peleka huko na sio wala kwangu mimi.
Siwezi kumwacha salama hata siku moja. Unanielewa dada? Mfikishie taarifa zake hizo.
Ndio, mfikishie kakako kula taarifa. Ni kaka yataka nimwambie lakini.
Hivi kakaangu, wewe na upasta wapi na wapi?
Unamaanisha nini dadangu kusema hivi?
Nakuuliza wewe na upasta wapi na wapi?
Kama unanizunguka hivi, hebu nenda kwanza kwenye point dadangu, maana mpaka sasa hivi unaniweka njia panda, sielewi na unachomaanisha.
Kuna binti kaja hapa katukana vibaya mno, kasema wewe umeenda kumtongoza kupitia jina la pasta. Sasa nashangaa wewe upasta, mimi hata dadako sijui kama wewe pasta.
Dadangu ipo hivi. Sasa hivi naweza kusema kwa vizazi vya sasa, yani kuna ile hali kwamba natafuta mwanamke sahihi ambaye atakayeendana na mimi, atakayevumilia madhaifu yangu na mimi nitakayevumilia madhaifu yake. Ndio maana natumia njia mbalimbali ili nimpate huyo mwanamke dadangu. Alafu kingine, hivi unaona wapi? Mimi na upasta wapi na wapi? Sasa sikiliza, hata hivyo yule binti mwenyewe sijamfuata mimi kwenda sijui kumtongoza, yeye mwenyewe kanifuata. Oh, bwana Kasela, mimi sijui nakupenda, sijui nakuhitaji, nahitaji unioe, sijui ni na nini. Leo sasa kiangalia anaanza kusema oh, sijui we some boy, sijui una sura ya chocolate, unaongea maneno matamu kama asali. Yaani kaongea maneno kibao kibao kibao, afu mimi sijamuelewa wala nini, sema shobo zake tu. Mimi kafikiri unaniambia sijui kitu cha maana, kumbe unaniambia utopolo huo. Hauna hata maajabu kwanza.
Ushaanza kunilisha matango poli hapo. Yaani yule binti kwa ukali aliyokuja nao, wataka kuniambia yeye ndo kakutongoza wewe. Kwa hiyo katika mabinti wote, yule binti yule ndo ana heshima. Eh? Kaja hapa kabuabwaja kakutusi wewe, ndo ana heshima yule. Kwani usitafute mabinti wengine wenye busara, wanaoheshimika? Huoni kama unajidhalilisha mtaani? Hebu badilika kakaangu.
Kaka, kwanza unaenda wapi?
Naenda kwenye pilika zangu.
Yaani nikwambie kaka, nimekutana na bwanake Nelo huko njiani, anakutafuta na kasema hicho kichwa hicho halali yake.
Labda nikwambie kitu. Huyu ananitafuta mimi naye namtafuta. Na kwa sababu yeye kaanzisha ubaya, basi na mimi nataka uwe ubaya. Na wewe sikutie shida sana wala sikusumbue sana. Kama amekutisha lakini nampa siku zake ni chache sana. Nadhani tutaonana muda si punde.
Hivi kaka, kwanza unajivuniaga nini haswa yani?
Unajua issue sio kujiamini. Issue kuwa na watu ambao wewe unawaamini kwenye kazi zako. Kwa hiyo kwenye hili mimi kwangu ni swala jepesi sana. Na nitalimaliza muda sio mrefu.
Kaka wewe, mimi nakuonea huruma unajua.
Mdogo wangu, ondoa hofu. Mimi ni mzee wa kuzichapa. Sitakuwa umenielewa. Na kwa mwaka huu hata kwa mafuta atakaa.
Yaani kumbe mzee wa kuzichapa eh? Haya kazichape vizuri.
Ule mzigo ulionipa nimerudi nao. Yule mtu kakataa kata kata, huwezi amini. Vile tulivyotegemea ni vitu viwili tofauti, na tulikuwa tuna matumaini eti kwamba alivyosema anaenda kujifikiria Labda tukajua atatupa majibu mazuri. We subutu. Yule kaka balaa. Katukatalia. Hapa nilipo nikaona huu mzigo sasa nirudishe nyumbani. Nimepeleka ndani mama yangu, ndo taarifa nilokuletea hapa. Nimeshindwa mwanao.
Nashukuru mwanangu. Lisikupe wakati mgumu, wewe vumilia na tuendelee kuangalia lingine. Mwanangu, hilo mbona limekwisha. Lisitupe wakati mgumu. Isitoshe, kwa nini lituumize? Wale watoto wana mali zao.
Lakini hata sisi pia tunazo. Hapo hapo mama. Mimi najua kabisa zile mali wao hizi za kwetu tulizokuwa nazo huko hawajui kwamba zile mali na zenyewe ni za kwao. Umeelewa? Cha msingi tulilinde hili isijulikane kama na zile mali ambazo tunazomiliki sisi ni za kwao wao. Umeelewa vizuri hapo mama? Alafu mama, mimi nataka nishauri tena, kama inawezekana wasogeze karibu, undugu saizi uwe mzuri, yani utaradadi ikiwezekana. Sio hapo mamangu, binti yako mimi vikali
Nimekuelewa mwanangu. Yeah. Yaani ule mtoto, wale watoto hawana shida. Wale watoto, mwanangu, wale watoto ninao.
kwa hili.
Watoto wale wapo ninao, na kuhusiana na zile mali wala hazitaweza kuyumba.
Ndio maana mimi huwaga nakupendaga mamangu. Ni mwepesi kuelewa. Kwa hiyo tuachane nalo, tuwasogeze karibu, maisha mengine yaendelee. Yale tufanye yamepita, basi.
Kaka, huwezi amini kaka. Huwezi amini.
Nini shida?
Hatukutegemea kabisa kama kaka utarudi. Lakini nashukuru Mungu umerudi ndugu yangu. I swear to God. Umerudi. Mungu ni mkubwa. Kaka, issue inainumiza mimi akili kosa na shemeji. Shemeji bana. Kama unakulipo hali yake ile.
Ndio.
Shemeji si mzito. Na ubaya zaidi. Kola alikuwa wewe kuondoka Kola. Kola alikuwa mbaya. Kola sio mtu yule. Kola baba yule akaharibu kila kitu. Sasa mimi najiuliza, wewe umewezaje kuwa mjasiri wa kuweza kuvumilia hicho kitu? Inauma ise. Mimi kama mke wangu. Haki ya Mungu na mtume.
Wewe dogo. Wewe sikia. Wewe inakuhusu hiyo issue?
So, kwa hiyo mimi nimekueleza, nimekuelewesha ukweli upate kujua kwamba Kola alikuwa anakuchapia mke wako.
Nakuuliza inakuhusu hiyo issue?
Ndio ngoma. Kumbe mwingine mbona utakufa hivi. Najuta nakwambia huyo. Ndio makoma. Tusamee mimi.
Wewe sikia. Umesikia? Mwe mnakaza kama mtoto wa kiume. Sawa? Kaza kama mtoto wa kiume wewe. Hayo mambo ya kufanya watoto wa kike unafanya wewe. Aise, ndo maana mrembo tu wewe, eh? Unafanya mambo ya ajabu ajabu eti.
Mbona una panic brother? Don't panic basi my man. What you talk about what?
Dogo, wewe Zuchu tu. Umesikia? Hizo singeli kaimbe, nenda studio kaimbe. Ila mashairi yako sio kwangu.
Away. Away.
Unanisikia?
Away.
Eh.
Ayo mazamana mazaifa we.
Oa sikia. Wewe hebu tembea huko.
Eti muone. Kiuno nyegu, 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 nyegu. Kama mjibu mmoja tangadu. Kule mjini tunataka kaa. Nakuambia ukweli, unachapiwa wewe mbishi tu. Huyu mbaba huyu ana kitu I swear, na atafika mbali.